Yes, bwana, taarifa za ndoa ya nguli wa muziki wa Bongo Flava zinazidi kushika uvumi, lakini wengi zaidi wakiamini kwamba Mwamba tayari amekwisha kamilisha jambo hilo la kuweza kuvuta jiko, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza Zuchu yupo nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Sasa jambo hili limekuwa likiwaletea mkanganyiko watu wengi, hususan mashabiki wake ambao wamekuwa wakimsupport na wao wanaamini kwamba wana haki ya kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba kwa sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava amekwisha kubaliana na yeye kuweza kuvuta jiko, kwa maana ya kwamba kuweza kuoa, na mtu anayekwenda kumuoa si mwingine, na hivyo jambo hili inaonekana linazidi kufanyika kwa weredi wa hali ya juu, ikiwa wazazi wao tayari wamekwisha wabariki na kuweza kuwapa ruhusa ya wao kuweza kuoana. Inaelezwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul tayari amekwisha lipa mahari kwa mrembo huyo, na hivyo tayari mambo yao yanazidi kwenda vizuri zaidi. Ikumbukwe nguli wa muziki wa Bongo Flava hata juzi katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Zuchu aliweza kumpa zawadi ya cheni ya zaidi ya milioni 94, na hivyo jambo hili linazidi kuwa zuri, na hata Zuchu pia alifanya vivyo hivyo. Jamani, mapenzi siku zote ni mazuri, hususan pale ambapo utampata yule ambaye anakupenda. Na kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava hili halina pingamizi, anapendwa na pia vile vile anampenda mrembo Zuhura. Zuhura kuhusu jambo la mama yake, wengi walizungumza na kusema kwamba huenda Bi Khadija Kopa akawa ni kikwazo kwenye jambo hili, lakini mwisho wa siku ukweli wa mambo unazidi kuwekwa bayana, na pia vile vile Bi Khadija Kopa yeye kwa upande wake hakuweza kuwa na doubt yoyote na aliweza kubariki ikiwezekana nguli wa muziki wa Bongo Flava. Yeye alichokisema ni kwamba mwanaume yoyote yule ambaye atakubaliana na Zuchu mwenyewe basi ataweza kumuoa na Zuchu ataolewa. Yeye hana pingamizi, ili hali mwanaume anapumua, wamekubaliana, basi kinachotakiwa mwanamke ni kuweza kustiliwa na Zuchu. Hivyo amempata nguli wa muziki wa Bongo Flava, licha ya kwamba mwanzoni ilikuwa ni siri nzito, lakini kwa sasa mambo yote yapo hadharani. Kwa upande mwingine naweza nikasema jambo hili ni kubwa, watu wengi sana wameweza kutoa maoni yao wakimpongeza Zuchu, lakini taarifa za ndani wanadai kwamba huenda ikawa Zuchu tayari amekwisha olewa, kwa maana ya kwamba Zuchu amefunga ndoa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tayari wawili hao inaonesha mambo yao wameamua kuweza kuyafanya kwa siri. Kwa hivyo mashabiki wamekuwa na maswali mengi, na pia vile vile kwa kutokana na wewe mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza pia ukawa na taarifa zozote kuhusiana na jambo hili. Basi kama una chochote unachokijua, usisite kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, ili pia wengine waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini Matukio Online TV kama tulivyowahi kukuahidi, tunaendelea kulifanyia kazi, na tutakapopata asilimia zote za ukweli wa jambo hili basi tutakuletea hapa hapa ili uweze kujua nini kinaendelea. Drop comment yako. Lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.